Mheshimiwa Chumu, swala la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza kwa majibu yako mazuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna klabu ngapi kwa upande wa wilaya Micheweni ambako ndiyo wilaya iliyoathirika kwa suala la mazingira zaidi? Lakini B, serikali ina mpango gani kuhusu suala zima la upandaji wa miti kwa kukabiliana na athari hizi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chumu Kombo Hamis kama ifuatavyo. Tunakuwa tuna klabu mbalimbali zikiwemo klabu za mazingira ambazo ziko katika jamii, lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, klabu nyingine ziko katika maskuli yetu pamoja na vyuo vikuu. Kwa hivyo, kwa sababu ni swali la kitakwimu, naomba basi tutaleta kwa maandishi klabu zilizopo katika wilaya ya Micheweni pamoja na klabu zote ambazo ziko katika rejista yetu ya masuala ya mazingira. Lakini la pili, kushajiisha upandaji wa miti, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais imekuwa ikiendelea kushajiisha kila maeneo katika upandaji huu wa miti, na katika hayo Mheshimiwa, tuna maeneo mbalimbali ambayo Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais imekuwa ikishirikiana pamoja na hizi klabu zetu au NGOs ambazo zinahusiana na masuala ya mazingira. Na kwa upande wa Unguja tumeona namna gani eneo la Kilimani kwa mfano ambapo tumeweza kupanda mikoko na sasa hivi angalau maji ya bahari hayaji katika yale majumba, lakini vile vile upande wa Mtoni. Lakini kwa upande wa Pemba binafsi nimeshiriki katika upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali. Naogopa kidogo kutaja maeneo kwa pengine ninaweza nikayakosea, lakini ofisi inashajiisha sana na tunashirikiana sana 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 na vilabu hivi vya mazingira pamoja na NGOs katika suala la upandaji miti. Mheshimiwa, kwa upande mwingine, mwaka juzi tulitoa hapa angalau azimio la hata baraza letu la wawakilishi kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anashiriki katika upandaji huu wa miti hata katika eneo letu. Kwa hiyo hili ni suala ambalo kila mmoja wetu linapaswa tulizingatie. Kwa hivyo suala hili ndio ambalo tunajishajiisha zaidi katika maeneo mbalimbali ambayo yameathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.